Ebana uhali gani mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Mixing and Mastering. Leo nimekuja na mchongo huu hapa wa jinsi ya kupiga beat ijae kama producer alivyo comment hapo chini. Napenda sana kufuatilia comment za watu na kuzijibu. Kuna mtu alicomment kwamba anataka kujifunza namna ya kupiga beat ijae pamoja na kuipanga kwenye playlist. Na leo nimepiga kabiti changu hapa. Sijapiga vitu vingi sana, nimepiga vichache tu ambavyo tutaelekezana ili mziki wako ujae, na nitamixi jinsi ya kumix, nitamixi na nitapanga kwenye playlist moja kwa moja. Kwa majina yangu naitwa Obedi Zekila, nisipotezee muda, na hii hapa ni channel yetu ya Jifunze Mixing. Lakini kuna channel yetu nyingine tena inaitwa Bukoli Studio. Huko ndo tunaposti beat zetu, tunaposti nyimbo za wasanii, tunaposti vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kusikia beat zetu, nyimbo tunazofanya, nenda huko utasikia. Jambo la msingi, kama hujafanya swala la kusubscribe, subscribe hapo, like. Pia ukivutiwa na mafunzo yangu, comment kitu chochote hapo, nitafundisha kwa upendo. Kwanza, kabla hatujafika mbali, kitu ambacho kinafanya biti lako lijae ni kulingana na sample ambazo umezichagua, yani vinanda ambavyo umevichagua. Kama ni snare, snare ambayo umeichagua ndio inaweza kufanya mziki wako ujae. Usichague tu snare ili mradi snare. Chagua snare ambayo inalia vizuri, haina uchafu, yani haina makelele. Snare ibonde kweli snare. Lakini vinanda vyako pia jitahidi kuchagua vinanda vizuri. Chagua vinanda vizuri, ndivyo vitafanya mziki wako ujae na usikike kwa quality ambayo unaitaka. Lakini kitu kingine tena, kama unataka mziki wako ujae, jifunze sana kubalance kuliko kumix. Mziki haujazwi na mixing sometime. Mixing inakuja kusaidia, lakini mziki unajazwa na kubalance. Jifunze sana kubalance vitu vyako kuliko kumix. Kama mimi hapo unaona nilikuwa napiga napunguza hapa. Napiga napunguza, na balance yani. Napiga napiga na balance. Vitu vyangu ukiviangalia vyote vimebalansika, nimesha vibalance wakati navipiga vyote. Samahani kidogo ni mafua na kikohozi, lakini sio ugonjwa, ni kawaida tu kwa sisi wa Bongo. Sijajua wazungu huko. Kwa hiyo jifunze kupiga vitu vyako unavibalance. Unavibalance. Wembe uliomba namna ya kupanga playlist, ndio tutaanza na hilo swala. Tutaanza na kupanga hii beat, then tutaenda kuimix. Unakuja hapa kwenye playlist yako, vitu vyako vitaonekana hapa. Mkono wako ni wa kushoto, vitu vyako vitaonekana. Sasa hapa kama vimeumana, yani vimeungana, sasa umeshavipiga. Maana hapa mimi nilipiga vitu hivi hapa vinalia hivi. Nikapiga na snare hizi hapa. Sasa ili uvipange hivi vitu sasa visi vimeshikana, una click tu hivi, alafu una click button ya, yani kwenye mouse yako, click button ya mkono wa kulia, click, alafu njoo hapa. Njoo hapa hivi, separate by channel, bonyeza, utakuwa umeseparate, umeviseparate, umeona vimeshuka vyote ulivyovipiga hapa. Njoo na hapa kwenye snare, kama na snare ulifanya hivyo hivyo, separate na vyenyewe. Hivi hapa vitu vyote ulivyopiga ni hivi hapa. Sasa bonyeza control au bonyeza control, alafu yani control ishike jumla, alafu wewe unavibonyeza bonyeza vyote. Ukishaviwasha vyote hivyo, unavichukua tu, unaachia control, unabonyeza mkono wako wa kulia, kidole chako cha mkono wa kulia jumla, unaweka humu kwenye playlist yako. Vitu vyako vitakuwa vimejipanga hivi hapa, unapanga hivyo. Ambavyo havijafika kama hivi, fikishia sasa. Ni muda tu wa kufikishia hivi viendane na biti yako, sio vinarukaruka.
Comment kitu chochote kama hautaelewa. Usiache kwamba hujaelewa alafu unakaa kimya. Picha uchi hazai. Unapanga namna hii sasa. Na hii leta tu paka hapa kwa sababu tulipiga kule kidogo tu. Paka hapo. Mpaka hapa tutakuwa tumeanza kulipanga biti letu. Mpaka hapa tulisikilize sasa lote kwa jumla. Biti letu lina sound kama hivyo. Biti letu lina sound hivyo. Sasa hapa mwanzo bado halina mwanzo wala nini. Kulingana na siwezi kuanza kupiga viridi hapa na nini. Ngoja nikuelekeze tu. Ingawa wewe unaweza ukafanya kitu kizuri. Unaweza ukapiga lead, unaweza ukafanya, yani unaweza ukafanya chochote unachokiona hapo. Sasa hapa zima hizi. Zima hizi zote hizi. Zibaki hizi. Hebu tusikie. Alafu chukua hiki hapa hiki. Njoo hapa copy hivi. Ngoja hii tuiseparate ili isizingue. Chukua hiki, copy hivi vitu hivi. Copy mpaka hapa. Alafu bonyeza Control B kucopy. Hadi hapo inatosha kwa leo. Sasa hapa ukishaanzisha mwanzo kama huo, hapa ifungulia tena kitu kimoja. Unaweza ukavizima hivi, ukaachia labda hata snare moja, ukaachia na hiki. Tusikilize. Hiki kimeloga hiki. Hiki kimeasi ufalme. Ngoja tuachane nacho, tuchukue tu kinanda kingine hapa tukiweke, au tuachane nacho. Tuachane nacho tu tukitoemo. Kwa hiyo hapa ikifika itakuwa hivi. Ikifika hapo itaunga sasa. Kwa hiyo hapo unakuwa umepanga sasa, yani unaweza ukacharaza sasa hapa kilidi ambacho wewe unakiona, ambacho unaona hiki kinafaa hapo, unaweza ukakicharaza sasa, yani kuweka ladha. Usi unaelewa na wewe. Haya mambo ni kujiongeza sometime. Sio ufundishwe kila kitu, ufundishwe kila kitu, ufundishwe kila kitu. Hauwezi kufundishwa kila kitu mwanangu. Mambo mengine unajiongeza tu mwenyewe kwamba yani hapa nipige hivi, nipige hivi, nipige hivi. Sisi tunakupa mwanga tu. Ni kwamba panga vitu vyako, piga tu vitu vyako vyote kawaida. Panga hapo kwenye playlist kama nilivyokuonyesha, unachukua tu huku unaweka huku, unachukua tu huku. Hata kama ukitaka kimoja kimoja ni unakiklik tu hivi kinawaka, au unakibeba hivi unakileta unakipanga hapo. Kinakuwa kimepangika. Kwa hiyo hapo unakuwa umemaliza kupanga beat lako, unaweza kupiga lead zako sasa hapo na kila kitu. Beat lika sound. Oh yeah. Yeah, yeah, yeah. Majo tena. Baby ta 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 ta, nishikilie nataka kupaa. Baby faster faster, ukinishika pressure inapanda. Nipe la la kabla.
Jogo hajawika. Baby faster faster, ukichelewa mwenzako tasusa. Nikifumba macho yangu wewe tu, kwenye kumbukumbu zangu imejaa picha yako, only you. Nikifumba macho yangu kwenye kumbukumbu zangu imejaa picha yako, oh, only you. Bana, ni hivyo tu, hamna mauchawi mengi. Sasa hii beat haina mixing, ingawa tumesha ibalance. Jifunze sana kubalance vitu vyako. Ngoja tuchukue paka hapa tu mix hapa sasa. Jifunze sana kuvibalance vitu kuliko kumix. Sasa hapa bonyeza button ya upande wa kushoto, click haraka haraka mara mbili, kaka pa, yanawaka hayo yote. Yakisha haka, njoo kwenye mixer yako hapa, njoo kwenye mixer yako, usiweke hapa, weka hapa mwanzoni. Alafu bonyeza button ya kushoto, button ya kulia, ya kulia kweli, kulia. Njoo hapa kwenye channel load, njoo hapa chini click. Kwa hiyo hapo vitu vyako vyote yani vinakuwa vimeshakuja huku. Kwa hiyo ukiplay, si unaviona vyote. Vyote hivi hapo vinalia kabisa. Sasa hapa unaweza ukasupply kimoja kimoja sasa. Yaani unaweza ukatembelea vitu vyote kwamba kiko wapi kimezidi, kiko wapi kinalia too much, kiko wapi, yani hapo unaweza ukafanya sasa kila kitu. Yaani hapo ni kila kitu mwanangu. Asikwambie mtu kitu chochote. Muziki ni balance. Yaani balance sana, balance sana vinanda vyako kuliko kuvimix sana. Kuna mavinanda mengine yanakuja yameshamixiwa kama Lead Nexus. Nexus ina vinanda viko quality contact, kwa hiyo vinakuwa vimemixiwa. Kwa hiyo yani balance sana. Hebu tuanze balancing ndogo, ingawa kule tumebalance na huku tu balance kidogo. Kikozi ni hatari. Hapa tufanye tuweke stereo. Usimix kitu kama hujui. Yaani kama hujui kitu chako kinaomba nini, bora acha kukimix. Acha tu kukimix. Acha tu kukimix hicho kitu. Kama hujui kitu chako kinaenda kufanya nini, utaharibu tu. Mimi nakwambia. Uhakika aminia. Yaani wewe aminia, kubali usikubali. Njoo ndani, njoo kwenye preset, chukua hii hapa. Achana nayo hivyo hivyo. Tusikie. Tufungue na vienzie. Shushe kidogo. Snare. Shusha bass kidogo. Shusha bass. Punguza kiki. Tuiwekee EQ hapa. Hapa hii bass ngoja tuikate hata hapa. Tushushe kidogo. Tushushe kidogo yale mahai, tupandishe low kidogo. Tusikie. Tumetosha hapo. Hi-hat, snare.
Unaona kitu ambacho tumekifanya hapa, yani tumetafuta ile msawazisho, yani vitu vinalia vimesawazika. Hatujafanya mixing, tumebalance. Tumia muda mrefu sana kubalance kuliko kufanya kitu chochote. Muda wako mrefu sana uishi, yani uishe una balance vitu vyako. Balance. Oya, wewe unayenisikiliza, unayeangalia video hii sasa hivi, nakwambia hivi, tumia muda mrefu kubalance. Sasa twende tufanye mastering faster faster. Kwenye mastering hapa hata usisumbuke, biti lako limeshajaa. Wengine ni ujuaji. Chukua mute band compressor. Mute band compressor hapa kwenye mastering yako, litupie ili hapa mastering 6 dB. Ba. Mchezo umeisha. Mchezo umeisha. Biti anatakiwa isome hapa kwenye 0 negative. Tusikie kama imefika. Kama haijafika tu boost. Kama vile inapelea kidogo, ongeza tu kidogo hapa. Ongeza tu kidogo, then tusikie. Sasa hapo unataka nini tena? Hapo unataka nini? Ambao unayatafuta, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Fanya na hii kwanza. Siku zitakapozidi kwenda, utajua mambo mengi, utafanya vitu vingi vizuri zaidi kushinda hiki. Ila kwa sasa fanya hivi kwanza. Kuna mambo mengine ambayo uyajue, usitake uyajue sasa hivi. Endelea kufanya, muda ukifika kuyajua utayajua tu. Nikutakia siku njema. Bye bye. Naitwa Obedi Zekila. Ukiona ni kazi katisha Obedi, ikikushinda sana ita Zekila. Kama hujaelewa comment kitu chochote, nitafundisha tena vizuri zaidi. Na kama ukitaka kusikiliza nyimbo zetu nenda Bukoli Studio, biti zetu zipo kule. Mimi ni producer wa Bukoli Studio. Karibu sana na kukaribisha. Bye bye, uwe na siku njema.